Hupendi kukuboa, mi pia sitaki kukuboa, na siwezi kukuondoa moyoni, tajitia doa na kimwili naishi, ila wewe ndo roho yangu, ukiondoka upande wangu nimesha hivi bado hujahisi waga napoteza utimamu, usipopokea simu yangu nafoka kama
Yeah. Oh la la la, oh yeah. Mafia. Mbingu na dunia vije vishikane, wabadili mchana usiku wa manane. Wakitaka tuwachane, watupige mapanga baby, tufe tuzikane. Si unajua na kujua, sasa walimwengu mimi watanambia nini? Na wakitaka kukwambia, mbie baby wewe ndo unanijua mimi. Na vile vipengele sungehama, lingeingia maji lingezama. Walikuvua nguo ukachutama, ukasema uniachi ukang'ang'ana na mimi. Bezini kama kamali tucheze, kuna dosari tena hakuna kujali. Onana tena lipigwe zumari, wapambe wakae mbali, tucheze tujivinjari. Bezini kama kamari tucheze, kuna dosari tena hakuna kujali. Onana tena lipigwe zumari, wapambe wakae mbali, tucheze tujivinjari. Ulala bebe, unibebe bebe, nimechoka bebe, bebe,
Libebe, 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 kwa kila hali libebe, wambea waishi maneno libebe, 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 tubeba. Nawaza nikutunukie tuzo, tumeshinda vikwazo tangu mwanzo, si rahisi mamilo wanatamani kusahau, niseme nimepanda dau, kisa nikusahau wewe. Wangemiliki mbuga wangeshatufukuza kama wanyama. Tule miogo tule daga, gari wa kuchoma na vinguruka, tuishi vile tunavyotaka, binadamu hatuwezi kuwaridhisha. Penzi ni kama kamari, tucheza kuna dosari, tena hakuna kujali. Onana tena lipigwe zumari, wapambe wakae mbali, tucheze tujivinjari. Penzi ni kama kamari, tucheza kuna dosari, tena hakuna kujali. Onana tena lipigwe zumari, wapambe wakae mbali, tucheze tujivinjari.
Ulala bebe, unibebe bebe, nimechoka bebe, bebe.
Libebe, libebe, eh. It's Terrible baby. This is when I work classic. It's your boy Kusa. Classic.
Kwizera FM Kagera.
Ebane, Buraza ke tajiri wa Kigoma aka Nite Mobimba. Ebane, niko na Ahava Secondary School, mabingwa wa wani mkoa mpaka taifa. Ebane, kwa maadili ya kiroho sasa hapo ndio watoto wananyooka. Ebana, sasa sikiliza hii. Shule ya Ahava Secondary inapenda kuwatangazia wazazi, walezi na wanafunzi wote wanaohitimu darasa la saba hivi karibuni kuwa tumeandaa programu maalum kabisa katika kumwandaa mtoto kukabiliana na elimu ya sekondari sikuli ili afanye vizuri zaidi na kujiamini aingiapo sekondari. Na usairi ni siku ya kusema ya tarehe 20 mwezi wa kusema wa 9 mwaka 2025. Vituo vya usahili ni Kibondo Ahava Secondary School, Kasulu Kiganamo Primary School pamoja na Kigoma Uhuru Primary School, na Kahama ni Kahama Primary School. Ebere, Mwanzani yani sasa ni Mwenge Primary School, na Katoro ni shule ya msingi Kilimani Tabora. Ebane ni Isike Primary School pamoja na Nzega Primary School. Ebane Ahava wewe. Ada sasa, ada ya mafunzo ya Preform 1 ni shilingi 250,000, kabei kadogo. Fomu ya maendeleo ya kujiunga na Preform 1 inatolewa kwa wale wote watakaofanya vizuri mtihani. Ewe mzazi, ewe mlezi, mlete mwanao Ahava Secondary School kwa maandalizi bora ya kidato cha kwanza. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0768 15 21 21 au 0755 79 97 44. Ebane, Ahava Secondary School ni masomo na maadili ya kimungu. Yeah. Tayari kwisha.
Watu wote karibisha sana.
Wisdom Junior School ni shule ya awali na msingi inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, barabara ya Kabanga, jirani na uwanja wa ndege. Wisdom Junior School ni shule ya kutwa na bweni, inatoa elimu na malezi bora kwa watoto. Shule ina ziara za masomo ndani na nje ya nchi. Ada zetu ni nafuu sana na unalipa kwa awamu. Kumbuka, watoto wanajifunza kwa vitendo, lakini pia shule inafundisha lugha za kigeni, Kiingereza, Kifaransa na Kichina, na taaluma bora ndiyo sifa yetu. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0622044800 au 0753044800. Tutafute pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la @WisdomSchoolTZ. Tutembelee pia katika tovuti yetu ya www.wisdomschooltz.org. Karibu Wisdom Junior School kwa mwaka wa masomo 2025. Mzazi mlete mwanao, taaluma bora ndiyo sifa yetu.
33, msikilizaji wa Radio Kwizera FM, wakati mzuri sasa ni kukaribishe tuweze kusikiliza kipindi maalum ambacho kinaenda kwa jina la Tunza Dunia, na mada kuu ambayo tunaizungumzia kwa siku ya leo ni kilimo na matumizi ya mbolea, na hii ni marudio. Sawa, kama ukupata nafasi ya kusikiliza jana saa 1:30 usiku, hivi sasa ni kukaribishe tuweze kuwa pamoja, ambapo baada ya kipindi utapata nafasi ya kupiga simu moja kwa moja hapa studio kupitia 0753924514 na 0786111384. Lakini pia unaweza ukanitumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ya 0692573615 kuhusiana na kile ambacho utakuwa umekisikiliza ndani ya kipindi hiki cha Tunza Dunia. Mada kuu ni kilimo na matumizi ya mbolea, na majina yangu ni Amina Deogratias Semagogwa. Karibu.
Tuyatunze mazingira, tuitunze dunia. Tuyatunze mazingira, tuitunze dunia.
Uhali gani Msikilizaji wa kipindi cha Tunza Dunia, karibu sana katika kipindi hiki ambacho ni sehemu ya kampeni ya Tunza Dunia inayoletwa kwako na kampuni ya Mainstream Media Limited. Mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba. Tunza Dunia ni kampeni inayohamasisha jamii ya wakulima juu ya kilimo chenye tija, kupata mazao bora na kuzingatia utunzaji wa mazingira, matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jamii itambue madhara ya kutumia nishati za asili na kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati mbadala zenye ufanisi na zisizo na madhara kiafya.
Lakini pia jamii itapata kufahamu na kuelimika juu ya umuhimu wa kutunza mazingira na vyanzo asilia vya maji, matumizi sahihi ya vidhibiti taka na upandaji wa miti ili kurejesha mifumo ya ekolojia.
Tuitunze dunia.
Tunza Dunia kinaletwa kwako kwa ushirikiano wa Radio Main FM Kigoma, Sunrise Radio Arusha, FM Manyara, NFM Kigoma, Access FM Mbeya, Salvation FM kutokea Mbinga, Tunduma NLC FM, Lumen FM kutokea Karatu, Mess FM Tunduru, Uvinza FM kutokea Kigoma, Dream FM Mbeya na Voice FM kutokea Tabora, Newala FM kutokea Mtwara, Pambazuko FM kutokea Morogoro na Bariadi FM kutokea Simiyu.
Katika kipindi hiki leo tutazungumzia matumizi ya mbolea katika kilimo kisichoathiri mazingira. Na hapa tutapata nafasi ya kuwasikiliza wakulima wenye uzoefu wa muda mrefu katika kilimo. Pia utapata nafasi ya kumsikia afisa mazingira kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, na mwisho tutamsikia afisa kilimo mkoa wa Kigoma.
Na sasa tuanze kwa kufahamu maana ya mbolea na aina zake, na huyu hapa ni James Peter ambaye ni mshauri na afisa kilimo mkoa wa Kigoma, anatuelezea maana na aina za mbolea.
Tuitunze dunia.
Kimsingi tukizungumza mbolea kwa tafsiri rahisi ni chakula cha mimea. Ni chakula cha mimea ambacho kitaalamu tunaita ni virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye udongo. Kwa ukiangalia kwa undani zaidi, udongo ni tabaka zuri sana na muhimu sana kwenye maisha ya binadamu, kwa sababu ndio hapo inakuwa ni nyumba au msingi wa mimea ambayo tunaitegemea sisi kama chakula chetu. Kwa chakula, mimea ambayo tunaitegemea ndio mazao ambayo sasa chakula chake ndio hicho ambacho tumezungumzia kuwa ni mbolea. Mbolea imegawanyika, tunazo aina mbili za mbolea kubwa, na hizo ni mbolea ya asili lakini na mbolea za viwandani. Ukija kwa za viwandani zimegawanyika pia, kuna zile za kukuzia na za kupandia. Ziko aina tofauti tofauti, lakini kubwa ni hiyo za kupandia na za kukuzia. Sasa mwanzoni nimesema udongo ndio umebeba chakula cha mimea ambayo ni mazao yetu, na kwa sehemu kubwa tukiangalia shughuli za kilimo zinafanyika kwenye udongo huo. Sasa the way jinsi udongo au shughuli hizo zinavyoendeshwa kwenye udongo huo, mara nyingi unaweza ukaimarisha au ukadhoofisha kitu tunachokiita rutuba ya udongo. Na rutuba ya udongo ukienda unakuwa unatoa tafsiri ya ule uwepo wa chakula kile cha mimea au virutubisho. Sasa pale inapotokea shughuli zile za kilimo zimeimarisha rutuba ya udongo, basi mafanikio na ustawi wa mimea tunaendelea kuona na tija katika uzalishaji tunaopata. Lakini pale inapotokea kwamba shughuli za kilimo zimedhoofisha rutuba ya udongo, tafsiri yake ni kwamba rutuba ya udongo katika udongo huo, kwa maana ya chakula cha mimea, kimepungua, na kikipungua, tafsiri yake ni kwamba mimea haitaweza kustawi kwa ustawi ule ambao tunautarajia ili uweze kutupa matokeo kwenye udongo. Chakula cha mimea hakitoshelezi, na kama hakitoshelezi, maana yake mimea tuiongezee chakula ili iweze kustawi, na chakula tunachokiongeza ni mbolea. Sasa mbolea tunaweza tukaiongeza kwa kuzingatia hizo za aina mbili nilizozitaja. Inaweza ikawa ya asili, na tunapozungumza ya asili ni mbolea zile ambazo zinatokana au zenye asili ya wanyama na mimea. Lakini kuna mbolea ambazo ni za viwandani. Zile za viwandani zimetengenezwa kwa kuzingatia uhitaji maalum wa mimea katika hatua fulani ya ukuaji. Kwa hiyo inapokuwa imepungua basi tunaongeza, inapokuwa imezidi basi hatuongezi, lakini hatutegemei izidi.
Tuitunze dunia.
Imetembelea kijiji cha Nyabichu, kata ya Mnanila, wilaya ya Buhigwe na kupata nafasi ya kuzungumza na wananchi juu ya matumizi ya mbolea. Huyu hapa ni Zakayo ambaye yeye ana uzoefu wa miaka 10 katika kilimo, na hapa anafafanua vitu gani anazingatia wakati wa matumizi ya mbolea kwenye kilimo.
Tuitunze dunia.
Kitu ambacho huwa nakizingatia wakati wa matumizi ya mbolea wakati wa kilimo, kwanza ni aina ya mbolea. Nachagua mbolea inayofaa kwa mazao, kama ni mbolea ya asili au ni samadi au ya viwandani. Kitu kingine ni mahitaji ya udongo. Unatakiwa upime udongo ili ujue una upungufu wa virutubisho gani. Usitumie mbolea bila kujua hali ya udongo. Cha tatu ni mahitaji ya zao. Kila zao lina virutubisho vinavyohitajika. Kwa mfano mahindi yanahitaji zaidi nitrogen. Kwa hiyo kama umelima mahindi utatumia mbolea ya nitrogen. Lakini kitu cha nne, wakati wa kuweka mbolea. Mimi huwa naweka mbolea kwa wakati sahihi, mara nyingi wakati wa kupanda na hatua za mwanzo za ukuaji wa mimea. Lakini kitu cha tano ni kiasi cha mbolea. Unatakiwa kutumia kipimo sahihi, kwani ukizidisha unaweza kuchoma mimea na kuharibu udongo. Lakini kitu cha sita ni mbinu ya kuweka. Baadhi ya mbolea hupaswa kuchanganywa na udongo, zingine huwekwa karibu na mizizi na zingine kusambazwa juu. Kwa hiyo unatakiwa ujue mbolea yako hiyo ambayo unaweka kwenye mazao unaiweka vipi. Mimi huwa naepuka kuweka mbolea wakati wa mvua kubwa, inaweza kusombwa na maji kabla mimea haijafaidika na hiyo mbolea.
Tuitunze dunia.
Miaka 10 katika kilimo, ule uzoefu si mchezo.
Ehe, na hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba kilimo kina faida na kina tija, na huyu anaonyesha ni kiasi gani amejitoa. Kilimo kinalipa.
Kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kanda ya Magharibi, tuko naye Daudi Bundara Buyagu ambaye ni afisa mazingira. Mr. Daudi, hivi kuna matumizi ya mbolea yasiyo sahihi yanayoweza kuathiri mazingira?
Siku zote ukitumia kitu mahala ambapo hakuhitajiki, obviously italeta changamoto. Ndio maana wataalamu wetu wa kilimo, kama ni eneo fulani, kabla hujatumia hiyo mbolea, lazima udongo wa mahala pale upimwe, tujue ni madini yapi yanapungua na ni kitu gani kiongezwe. Maana yake ukiweka kitu ambacho hakistahili, obviously utakuwa umeleta changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunasema sasa hivi imeshakuwa ni ombwe. Wakati mwingine mtu tu anajua kwa sababu kama ni mahindi tunatumia aina fulani ya dawa. Kwa hiyo mahala popote, kitu ambacho si lazima wakati mwingine. Kwa hiyo ninatamani sana kwamba matumizi ya mbolea, matumizi ya kemikali basi yaambatane kwa kiasi kikubwa sana na ushauri wa wataalamu wetu wa kilimo.
Tuitunze dunia.
Sasa turejee kwako mshauri wa kilimo na afisa kilimo mkoa wa Kigoma, Mr. James Peter. Kwa maelezo haya ya Daudi, ni vipi mbolea inachangia uharibifu wa mazingira na athari zake ni zipi?
Asante. Mbolea huwa tunasema kitu chochote kinapokuwa kimezidi, kule kuzidi kunaweza kukawa na athari kwa kitu hicho. Rutuba ya udongo inaweza ikawa inapatikana kwa kiwango ambacho kinatosheleza mimea kukua, lakini inaweza pia ikatokea ikawepo kwa kiwango ambacho hakitoshelezi. Sasa pale ambapo inakuwa haitoshelezi, mtu akaweka mbolea, hasa hasa hizi tunazosema za viwandani, kwa sababu zimetengenezwa kwa kuzingatia uhitaji wa mimea hiyo, akaweka kiasi ambacho kinazidi, basi kile kinachozidi hakihitajiki, na kama hakihitajiki, basi kinaweza kikaleta athari kwenye mazingira. Kumbuka kwenye mazingira sio mimea tu, kuna viumbe vingine ambavyo vipo na vinategemeana. Ukizidisha na mbolea zile ni kama tindikali, basi zinakuwa zimeleta shida. Na wakati mwingine pia tunasema anavyokuwa anaweza akaweka hajazidisha, lakini namna alivyotumia. Huwa tunashauri ukiweka basi funika ili iweze kuyeyuka. Unaweka alafu unaweka udongo kidogo kufunika ili urahisishe uyeyukaji wa hiyo mbolea. Hujafanya hivyo halafu ikatokea mvua ikanyesha, nikawa maeneo ambayo yanaweza karuhusu ile mbolea kuweza kutilishwa kwenda maeneo mengine, kulinakoenda na kulinakopita inaweza ikaleta athari kwenye mazingira. Kumbuka, sio kila mara tutahitajika kutumia mbolea. Tunapaswa kutumia mbolea pale ambapo tumejiridhisha kwamba kwenye udongo huu kuna upungufu wa virutubisho. Sasa tunatakiwa pia tujue kirutubisho gani ambacho kimepungua. Tuna virutubisho vikuu vitatu: nitrojeni, phosphorus pamoja na potassium.
Tuitunze dunia.
Hii inakamilisha tafsiri ya kwamba kila kitu kina faida na hasara zake.
Na hasara zake. Beckham, nikupe ushuhuda mmoja. Niliwahi kulima zao fulani mwaka fulani, lakini sikupata matokeo kabisa mazuri kwa sababu tu sikutumia mbolea. Sasa natamani kufahamu kila zao kweli linatumia mbolea?
Pengine Mr. James atueleze, ni kweli kwamba kila zao linahitaji matumizi ya mbolea?
Ndiyo, kila kilimo kinahitaji matumizi ya mbolea kwa maana ya zao, uzalishaji wa mazao, lakini pale ambapo itaonekana kwamba eneo unaloenda kuzalisha lina upungufu wa hivyo virutubisho au afya ya udongo haiko vizuri, na ndio maana tunashauri kadiri itakavyowezekana, na bahati nzuri tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewezesha karibu kila halmashauri kuwa na tunaziita soil scanner, vipima afya ya udongo, kwamba kabla sasa hujapima, hebu jaribu kupima udongo wako ujue afya yake ikoje, nini kinapatikana, nini hakipatikani, ili kile ambacho hakipatikani ukiongeze. Lakini pia hata kile kinachopatikana, je, kinapatikana kwa kiwango ambacho kinastahili au kinahitajika kwa ajili ya mmea? Ukiona kinachopatikana hakitoshelezi, basi kile ambacho kinapungua ndio hicho ambacho tunapaswa kuongeza. Kwa hiyo kila zao linahitaji mbolea, lakini kwa kutegemea afya ya udongo wa eneo ambalo unataka kuzalisha zao husika.
Msikilizaji, bila shaka umehabarika vyema kupitia kipindi hiki cha Tunza Dunia kinacholenga kuhamasisha jamii juu ya kilimo chenye tija, kupata mazao bora na kuzingatia utunzaji wa mazingira, ambapo leo tumeangazia matumizi ya mbolea kwenye kilimo. Kipindi hiki kinaletwa kwako na kampuni ya Mainstream Media Limited. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Coleta Hume.
Nami ni Beka Muhamba.
Tunza Dunia, nishati safi, kilimo bora kwa maendeleo.
Nishati safi, kilimo bora kwa maendeleo.
Tutumie nishati mbadala, dunia tuitunze, tusichoke kupanda miti we. Tuyatunze mazingira, tuitunze dunia, tuyatunze mazingira, tuitunze dunia.
Msikilizaji wa Radio Kwizera FM, umetoka kusikiliza kipindi hicho cha Tunza Dunia ambapo tulikuwa tunaangazia kilimo na matumizi ya mbolea. Niukaribishe laini zetu sasa tayari ziko wazi kupitia 075392 4514 na 0786111384, lakini pia na ujumbe wako ni 0692573615 ambao umetutumia ukichangia kuhusiana na kile ambacho umekisikiliza katika kipindi hiki cha Tunza Dunia. Nianze kwa kutazama ujumbe ulionitumia kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi. Huyo anaitwa Deogratias Cyprian wa Muheza Matopeni, anasema naomba kufahamu, mimi na shamba langu nilikuwa nalima kilimo mseto na mazao yanakubali, ila kwa sasa mazao hayadumu, yamedumaa. Je, mnanishaurije? Nitumie mbolea gani? Ndivyo navyouliza katika swali lake. Kiukweli kilimo cha sasa kinahitaji mbolea, isipokuwa mbolea kwa sisi kijijini inatuwea ngumu kuinunua. Kwa sasa ina bei, labda tunaomba serikali iangalie namna ya kutusaidia. Anaitwa mwenyekiti wa kitongoji cha Bigina, kijiji cha Ntanga, Helman Semeni Justin. I say, haya. Huyu hapa anasema kwamba ila Amina, mbona tunasikia eti mbolea ya kisasa ile ya viwandani huwa inaharibu ardhi. Anaitwa Big Masi Nyamagoma, Mlimani, Murubanga, Ngara, Kagera, Tanzania. Anauliza hilo. Lakini nikiendelea kusonga mbele, huyu hapa anaitwa Oswald Hamisi kutoka Kisuno Biharamulo, anasema zao la muhogo halihitaji mbolea, maana mimi sielewi.
Mbolea ya asili naona kwangu ni nzuri kuliko mbolea ya kisasa. Pia tunza mazingira kwa kulima bustani. Mkapa Wingmasi wa Bulengo anasema tuko pamoja ndani ya kipindi cha Tunza Dunia na wapata vyema huku nikiendelea kujifunza mnayotuelimisha. John Nation mwana wa Botati anatoka Mkibogo Ngara, anapenda kujipongeza. Haya, asante sana kwa kujipongeza. Na kiukweli mazao yanazorota kupita kiasi. Je, tutumie mbolea gani? Anaitwa Juma ya Dunia kutoka Nyamvula. Mimi nalima sana sasa, nataka mnishauri. Kuna mbolea nyingi aina mbalimbali, sasa nitumie ipi? Anaitwa Azaboy, anatoka Kifura Kibondo. Nipokee simu hapa msikilizaji. Hello, hello msikilizaji,
Halo.
habari?
Salama.
Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Rubangura Filipo, nipo Muheza.
Umesikiliza kipindi cha Tunza Dunia, karibu kutoa maoni yako.
Aisee, maoni yangu naomba sana maafisa ugani wanatoa elimu vijijini, hususan unaweza kumkuta mzee hajui kinachoendelea na redio sasa inakuwa changamoto.
Aya, sawa, asante. Hello msikilizaji.
Habari za hapo Radio Kwizera hapo?
Salama, habari?
Salama kabisa, mimi sasa sijui.
Karibu.
Bwana, unaongea na Boaz Moto kwa kutoka Tanzania hapa.
Karibu sana Meshaki. Haya, naona ametoweka hewani. Hello. Hello msikilizaji. Katika laini ya simu msikilizaji, hello.
Hello.
Nazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Jafet Silvester hapa, unazungumza na matokeo hapa mkoa wa Tabora hapa Tabora.
Umesikiliza kipindi cha Tunza Dunia na mada ni kilimo na matumizi ya mbolea. Karibu.
Asante. Sasa hii nimesikia vizuri. Mbolea ina Hello.
Ndiyo. Pole sana. Hello.
Oh,
Habari?
ya kwangu ni nzuri.
Nazungumza na nani na uko wapi?
Naongea ni Imani kutoka Mkabengo kata ya Ngara.
Karibu. Msikilizaji, sikupati vizuri, sikupati vizuri.
Mtandao.
Hello msikilizaji.